Hapana.
Okay, umekuja kunisaidia na?
Hapana. Ah ah. Ah ah.
Amekuja, ngoja kwanza, amekuja kunisaidia na nini?
Wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa hebu. Ah ah. Ah ah.
Hello, what's up guys, again welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So if you haven't subscribed to our YouTube channel, kindly remember to subscribe. You're heading to 50K subscribers. So leo nimekuja hospitali. As you know, Kelvin alikuwa amekunywa sumu. So I've decided kumtembelea hapo hospitali. Hata kama ametukosea, we still like give a chance bado. Alikunywa sumu but tumeamua like wacha tutembelee hapo hospitali so that tujue like ako vipi. So guys, this is a private hospital na nimeweza kuongelesha though hawako wanakubali like we do a shooting here, lakini nimeongea na wao at least wakakubali, wakasema it's okay tufanye. So nimekuja hapa so that I can talk na yeye. Mamake ndiye ameni request akaniambia kwamba tukuje tu. Mimi nilikuwa like nashindwa nakuja aje hapa and you know what this guy did, lakini kuna kitu inaitwa second chances, so ndio maana nikakuja hapa hivi naona kama tunaongea na yeye tusikie ako vipi na niwapatie an update. Hey, mambo uko aje?
Poa. Tuko poa.
Unajua nimekuja nikawapata hapa hospitali.
Mm.
Unaendelea aje?
Tuko poa. Hata mimi nimekuja kuona kijana wangu. Nilikuja kitu kama saa 6. Sasa ndio nimekaa kaa. Naona bado anaendelea kupata nafuu kidogo. Eh.
Kelvin, aje?
Fiti.
Uko aje? Unaendelea aje?
Venye unaona tu.
Sasa juu kianza kusema vile unaona tu mimi nashindwa anamaanisha vipi? Unaendelea aje?
Si uwaongeleshe.
Na ameita huyu jamaa kwanza.
Wamekuja kukuona. Mm.
Sasa amekuja kunitangaza hapa hivi.
Si kukutangaza. Amekuja kukuona.
Mimi nimekuja kukuona hapa nikujulia hali.
Juu hali yako.
Kelvin, unajua watu change, sawa?
Mm.
And what you did hukufanya kitu ilikuwa poa. That's why I'm here.
Mm.
And by the way, before tuendelee, wacha kwanza tuombe, sawa?
Mm.
Yeah. Kama wewe utasikiza ni sawa, lakini wacha nikuombee.
Muombe mtoto wangu, muombe Mungu tu.
Mimi nakuombea like my brother. I want you to change.
Mm. Muombe.
Sawa?
Simuombe tuombe.
Sawa, acha tuombe. Let's pray. Our Father, who art in heaven, thank you for this time. Thank you for giving us the life. Thank you for guiding us. Thank you for protecting us. So we are here at the hospital to see our brother who drank poison. And I know that's because of Satan and the devil work. So we are here to see on how he is doing and praying for him so that he can recover and know the issues that he had that were misguiding him so that he can recover and return to your way. So I pray this short prayer trusting in your holy name. Amen.
Amen.
Okay, bro.
Lazima ungesema tu poison.
Sasa ni poison ulikunywa.
Wacha kuwaongelesha vibaya. Unajua hata mimi sijafurahia vile uko hapo. Sijafurahia kabisa. Wacha kuongea vibaya hapa uko hospitali. Mtu akikuja kukuona, shukuru tu.
Sawa basi.
Sawa.
Mimi sina ubaya, Kelvin. Mimi wacha nikwambie for what you have done from the start hadi saa hii, mimi sina ubaya wowote. Nasikia? Mimi sina ubaya. The thing is, mimi nikiona Kelvin you changed, umechange, umekuwa a good person. The things you are doing umeacha kufanya, I'll be happy. Sawa? Sasa mimi nakuona like uko hapo hospitali na feel poa, Kelvin ako hapo hospitali na feel poa, Kelvin ako hospitali. Nope. That's not the case. Mamako hawezi kuwa hapo hivi akifeel poa, ako hapo hospitali afeel poa.
Amenistua sana. Huyu mtoto amenistua, haoni kama mimi sifurahii kabisa kuwa hapa. Hata mimi si raha yangu kumuona akiwa kwa kitanda eti ni sumu. Si raha yangu kabisa. Kabisa. Lakini juu ni mtoto wangu, mimi ninampenda na lazima nimvumilie hata kama ni mbaya. Naendelea kumrekebisha na Mungu amuonekanie na maombi mumuombee. Ndio Mungu aguse roho yake. Mm.
Kijana anaomba kweli.
Eti?
Unaombaga?
Mimi?
Sasa wewe kama uombi, sasa tuombe nini?
Mimi mbona si nimeomba hapa saa hii? That means I pray and I know how God works.
Mm.
Huh? God work in miracles and that's why nimeomba hapa hivi.
Mm.
Mi naombanga, that's the thing nakwambia.
Mimi hata
Usinijudge me vivi na look useme ah Levi naombangi. Mi huomba.
Sasa story na kuluku shida imetokea.
Si ndio mbona then why mbona ikafika niulize eti kaa naombanga?
Okay, sawa, usimalize.
Hiyo anakaa kuchange kweli?
Hata mimi nashindwa kama anakaa kuchange.
Hmm?
Hmm?
Unaona tuko serious tunaongea huko kwa simu.
Hata mimi nashindwa kabisa, mtoto wangu kuna shida. Nani alikuwa amekukosea akakuongelesha vibaya hadi ukakunywa sumu? Marafiki zako ndio hao wamekuja kukuona. Wewe hutaki kuwasikiza hata kidogo. Hutaki kuwasikiza hata kidogo. Kwa nini? Kwa nini kama marafiki zako wamekuja kukuona?
Sini
Wasikize.
rafiki.
Akikusalimia unaitika, si eti unafanya kama mtu mwenye umuoni. Si poa, si vizuri kabisa mtoto wangu. Sawa.
Sijui ni Gasindi alifanya hadi nikakunywa yes.
Alikufanya aje?
Sijui ndiye alifanya hadi nikakunywa dawa.
Alikukosea aje? Sijafurahia kumuona akiwa kwa kitanda, lakini kama marafiki zake wamekuja kumuona, kijana wangu nafaa kuwasikiza. Ulifanya makosa. Hata wao hawafurahii kukuona ukiwa kwa kitanda. Hawafurahii kabisa.
Kelvin, why don't we concentrate hapa tuongee kwa unajua kuna issues zinaendelea huko nje.
Lazima wakuje wakuone kama marafiki zako.
Kelvin, saa hii hata unafaa kukaa kwa police station.
Tunafaa kwaje?
Unafaa kushikwa, that's the thing. Kaa saa hii ni kwa sasa kama mimi niko hapa kuongelesha hutaki kuongea.
Si ufunge hii kamera yako uende basi. Sasa unataka okay, umekuja kunisaidia na?
Mtoto wangu hapana. Hapana. Ah ah.
Amekuja, ngoja kwanza, amekuja kunisaidia na nini?
Wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa hebu. Ah ah. Leta kwanza hii simu. Amekuja kukuona kama rafiki yake.
Sasa amekuja na kamera.
Ukiwa mgonjwa wewe Hapana, hapana, wewe ni rafiki yake.
Rafiki anakuja kutangaza mtu mwingine kama rafiki.
Marafiki zako wengine wanataka kujua uko wapi. Maybe ndiye amekuja hivyo ndio awaambie uko hospitali na unaendelea kupata nafuu.
Unajua rafiki yako anakuja mwenyewe, si ati anakuja na kamera. Eh?
Sasa nikwambie bro.
Watajua aje vile unaendelea?
Watajua je unaendelea.
Kwa lazima uambie, si wanipigie
Watajua aje?
Yeah, that's the
simu soko namba yangu.
Ah ah,
thing.
Those are my friends.
si namba uchukui, namba uchukui. Mtoto wangu relax. Wacha kuchukua roho juu. Unajua hiyo ndio inafanya unakunywa sumu unanitia wasiwasi tumbo moto. Eh? Unaona hata pressure inaongezeka. Jana nilikuwa tena hata mimi usiku kuchukua madawa na nilikuwa nimepoa poa.
Ni ghasia hii, huyu ghasia.
Kwani huyu alikukosea nini? Alikukosea nini?
Yeye ndiye alianzisha hii story yote.
Sasa wewe marafiki zako wakikuja kukupea pole na uwaelezee ulikuwa na shida gani unafanya unakunywa sumu. Kama mimi unielezei kama mzazi wako. Hata mimi nimestuka kukuona ukiwa hapa. Si raha yangu juu niko na kazi nyumbani ya kufanya. Unaona sasa kazi yangu saa hii ni kuja huku na huku kukuangalia. Si unaona ni vibaya sana ama wewe unafurahia sana?
Huyu si rafiki huyu. Huyu si rafiki.
Saa hii ndiye amekuwa adui yako na alikuwa rafiki yako. Saa hii ndiye amekuwa adui yako.
Ni rafiki wa wapi?
Na hao wengine wa huko nje. Sasa wamekufanya wewe umekunywa sumu.
Unajua cheki, marafiki zangu wamekuja hapa kaniona. Ananipigia simu. Lakini ghasia lazima kuja na kamera. Ai.
Kwani huyu alikujua aje? Si ni rafiki yako?
So nikuja through camera. I'll document this full journey hadi mwisho and you know kuna makosa. So ukiendelea kureact the way you are reacting is not a good way.
Uko na makosa, makosa ya kwanza ni ile yenye ulikuwa umefanya huko nje, ingine ndio hii umekunywa sumu.
Sasa unanisaidia na nini kunipost?
Unajua hiyo ni makosa sana. Hiyo ni makosa mtoto wangu. Kwanza unafaa kupewa adabu sana kama usikii hata ukiwa hospitali unafaa kupewa adabu ingine kali sana. Hata uende huko nje ufungwe.
Huyu jamaa ananisaidia na nini?
Juu mimi nimechoka na wewe.
Ah, huyu jamaa ananisaidia na nini?
Hata ukiwa kwa kitanda unagombana. Unakasirika ukiwa kwa kitanda ukiwa mgonjwa bado hujasikia vizuri nini? Ndio tuende nyumbani. Tuliza hasira yako. Hiyo hata si hasira. Wewe ni mtoto mdogo, sijui hasira unatoanga wapi. Sawa? Sawa mtoto wangu.
Sawa, iko hivyo sawa. Mwendelea sasa kuongea, mimi nimechoka.
Wewe ndio wamekuja kuona, lazima uwaongeleshe.
Sasa washaniona, time ya kutoka imefika.
Nataka Kelvin, acha nikuulize.
Hujawaelezea unasikia aje?
Unaweza feel poa nikuja na polisi akaa hapa kando ukinielezea?
Hujawaelezea unasikia aje?
That's what you need.
Simuite ghasia. Ah,
Unaona huyu mtoto wangu vile ananisumbua?
So unanitusia nini bro?
Kwa nini unamtusi?
kwani unatishia nani? Si kuja na askari wako, kwani unaogopa?
Kwa nini unamtusi?
Umesikia ati naweza kuja na askari ati kuja wakae hapa. Si
Kijana wangu unajua hapo unakosea. Hapo unakosea kabisa. Hakuna right ya kufunga. Unajua uko na makosa mingi sana.
aite basi, aita hao maskari wake, waite hao maskari wake.
Makosa kila mahali ni makosa. Mimi unajua nakutetea nimechoka.
Acha nisaidie simu yangu.
Maneno na simu. Hakuna simu.
Hata mimi nimechoka, muendelee kuongea.
Hata hakuna kuchoka kijana wangu. Kwani uko na shida gani wewe? Hata hutaki kunisikiza hata siku moja, hata dakika moja mimi nikikuongelesha.
Tunaweza ongea yetu kando, lakini huyu ghasia toka.
Huyu wacha kuongelesha ataenda akuache huku.
Okay, umekuja kuniambia nini?
Ataenda tu hana maneno.
Niambie basi.
Mimi Kelvin, kitu imekuleta hapa, mimi nimekuambia hata ukinitusi kama unanitusi, I don't care.
Yeah.
The reason I'm here, usikie.
I don't care.
The reason I'm here Nikujulia hali, nijue venye unaendelea. Nasikia?
Yeah, niko fiti.
Najua mtu uko na mistakes and you can change.
Sijakufa.
Sawa? I know that. Saa hii najua like kuna nini iko ndani yako. Najua tu ni ushetani iko na si kitu kingine.
Ni shetani tu.
Ni ushetani iko ndani yako. I know there is a part of Kelvin bado ndani yako.
Si kitu ingine, ni shetani tu. Ndiye namtembelea, hata sijui hii shetani ilitokea wapi.
Huh?
Sijui hata hii shetani ilitokea wapi.
Okay, acha nikuulize wewe, nini nilifanya kwa kunywa sumu?
Si ni wewe ghasia.
Nilifanya aje kwa kunywa sumu? What did I do ilifanya kunywa sumu?
Na wacha kumtusi, wacha kumtusi.
Kwani lazima hakuna kitu nakwambia.
Mimi sasa kama mimi umekataa kunielezea.
Nitakwambia kando, tutaongea kando yetu. Wacha hii itoke na kamera yake.
Hapana.
Mninyi mnaweza ongea.
Uelezea, unajua nyinyi ni marafiki.
Hakuna kitu naweza engelezea huyo, hakuna kitu naweza elezea huyo.
Nyinyi ni marafiki. Na anataka kujua vile unaendelea na marafiki zake wanataka kujua.
Sasa si azime hii kamera yake basi, azime hii kamera yake ndio tuongee.
Kamera sizimi.
Kamera haina shida. Kamera haina shida.
Because wacha nikwambie the reason sitazima hii kamera, Kelvin amekuwa akireact violently.
Kamera haina shida.
Hii kamera ndo ushahidi yangu.
Okay, sawa basi.
Ndio
Nasikia?
Endelea, endelea basi, mwambie kamera akwambie nini ilinifanya nikakunywa pombe.
nakwambia,
Hii nikakati pombe ghasia.
Hapana kijana wangu, hapana, wacha hiyo, wacha hiyo
Nikakunywa hiyo dawa.
Hata pombe na kunywanga.
kijana wangu.
Kwani watu wakunywangi pombe?
Sasa uko na shida gani? Una react kama mtu mwenye umepona ama unataka tena kujiua?
Siwezi jiua juu ya mtu kaa huyu.
Kwa nini sasa?
Ndio nakwambia madhe, wacha hii kamera itolewe.
Bado unaendelea kutusiana. Huoni hali yako? Huwezi jihurumia wewe mwenyewe.
Yura. Sasa mimi najihurumia, lakini sasa huyu jamaa akikuja hapa ananitishia tishia hapa.
Nimemtishia mahali.
Atakutishia?
Mimi nimemtishia mahali.
Umesikia ati naweza kuja na askari.
Atakutishia?
Because the way you are reacting, kakwambia tunafaa tukaa hapa kama watu wakubwa tuongee.
Hakuna askari nikiwa hapa sasa
Eh?
Okay, tunaongea.
wewe.
Okay, sawa basi. Nini nimekuleta hapa?
Mimi nimekuuliza.
Ah, ngoja. Okay, nini nimekuleta hapa?
Mimi kitu imeleta hapa, kitu cha kwanza
Nimekuja kuona wewe.
Amekuja kuniona? Okay, I'm good.
nimekuja kukuona.
Hizi dawa natumia nini na nini na niko sawa. Good. Yeah, uko satisfied?
Eh? Kai. Kai. Unaona huyu mtoto wangu sasa nitamfanya aje?
Mimi hakuna kitu tunaweza saidiana na wewe.
Unaona hana change. Sijui sasa.
Maze kwani unaona mtu huyu anaweza nisaidia juu ni rika yangu anaweza nisaidia aje?
Huyu anaweza kusaidia sana.
Kama mzai.
Anaweza kusaidia sana kijana wangu.
Mtu anakuja na kamera, ni rafiki.
Kamera haina maneno.
Kelvin, chenye umekuwa ukifanya, that's why nimekuja na kamera.
Kamera haina maneno.
I have to use the camera
Hata
Okay, sawa
because
hapa hospitali hapo kuna CCTV.
basi nikuulize. Ningefanyaje bro?
hii ndio baba, unajua unafaa kuongea vizuri.
Ungewaambia wazime hiyo CCTV.
Ulikuwa unataka kuomba baba Esther msamaha ama ilikuwa just a pretending thing? Ulikuwa una pretend?
Ama ulikuwa unaogopa nini hiyo? Ulikuwa umekunywa hii sumu.
Eh?
Hata sijui naongea na nani.
Unajua kijana wangu ulinistua sana.
Mazee hiyo ni history imeisha.
Mbona hutaki kuongelesha marafiki zako, unawajibu vibaya vibaya? Unajua mimi nitajua sasa kama hujabadilika. Bado unajua ukitoka hapa nitaenda nikiwa na wasiwasi tukiwa nyumbani kama tena unaweza kosewa tena ukunywe sumu.
Na mimi niko sawa. So mazee, ni rafiki. Unaona huyu jamaa ni rafiki?
Huyu si mbaya. Mimi sijaona makosa ya huyu kijana.
Okay.
Sijaona, sijaona kabisa.
Yako sawa, si ndio? Au si yako sawa, si umesema yako sawa. Okay. That's good. Wewe uko fiti na hiyo maneno iko sawa. So ni okay, umeniona niko fiti na sijakufa bado, si ndio hivyo? Unaona?
Kwani ulikuwa unataka ukufe vile ulikuwa, lakini huyu mtoto wangu ai.
Sijakufa. I think
Kelvin, wewe unahitaji maombi.
Kwa nini ulikuwa umeamua vibaya? Ndio maana wanataka kujua kwa nini ulikuwa umejiamulia vibaya.
Kelvin, barua yenye uliandikia mamako ni barua gani?
bro gani tena?
Kuna barua uliandikia mamako.
Unaona mnaanza wewe sasa, mnaanza sasa story sijui.
Sasa ni reality. Jana nimekuwa kwenu kwa nyumba.
Sasa si niko na simu yangu, kwani lazima niandike barua? Ah, hapana.
Kulikuwa na barua ulikuwa umenipea.
Ah, sasa hiyo sijui sasa maybe saa watu wanajua hizo vitu zao.
Si wewe kumpatia barua. Sasa ndio unipatie barua.
Saa ngapi sasa? Si umesema nilimpea nyumbani na nilikuwa hapa kwa usi.
Kijana wangu hawezi kubali, hawezi.
Acha niulize, barua alikupatia ama ulipata?
Kijana wangu alikuwa ameandika barua vizuri sana.
Barua gani? Hata sijui barua.
Akaiwekelea kwa meza. Mimi nikikuja, nikisoma, ni kijana wangu ameandika.
Ulipata kwa meza.
Hata ameandika majina yake huko chini. Nikamtafuta sikumpata, ndio nikasikia ndio huyu
Then mbona?
Hata sijui barua gani?
amekunywa sumu. Sasa mimi nikashinda huyu mtoto wangu ako aje.
Unajua saa najua hadi mimi hata sijui.
Najua hawezi kubali.
Sasa unacheka nini bro? Hii ni kitu ya kucheka kweli?
Hawezi kubali.
Sasa shida yako nini? Si ungeenda basi.
Ndio huyu hajakula kitu ng'o. Hajakula kitu ng'o tangu asubuhi bila ako hivi. Hata mimi sijui sasa. Hajakula kitu. At least rafiki zako vile wamekuja ungekunywa hata kitu.
Oh. Umeleta nini? Umeleta nini?
So wamekuletea matunda.
Iko wapi matunda? Si ulete matunda.
Sima.
Matunda iko kwa reception. Kama unataka matunda, matunda italetwa pia kwa reception.
So ende hiyo matunda ndio tunaweza ongea.
Then wacha tumalize hapa, nitaendea. Saa hii kitu sasa nikuulize, utasema cha nasema juu nimeendea matunda ama nini?
So, okay, wewe unataka niseme nini? Unataka niseme nini kwa kamera yako?
Ama wewe unataka gifts ndio uongee na mtu? Unataka ni friend anakuja hapa kuleta gifts ndio kubali? Nimekuambia matunda tumekuja nayo tumeacha kwa nini kwa reception. Mamako ndio hapa, muulize. Kana danganya.
Kama umeleta ni sawa. So,
Wao wanataka
So what?
So me the thing,
kujua vile ni nini ilikufanya
Venye naendelea
yeah, me the thing niko hapa ni kujaribu kusaidia.
ukakunywa sumu.
kusaidiaje?
Nasikia? Kuna thing yenye iko ndani yako.
Okay, frame question.
Acha nikuulize Kelvin, una feel kukufa?
Sema sema.
That's what you feel.
Na amesema nataka kufa. Niko na maisha ya kuishi bro.
Kwa nini ulikunywa sumu? Kwa nini ulikunywa sumu?
Sijui hata kama ilikuwa sumu ama ilikuwa nini sijui. So, unajua sasa mimi hadi sielewi.
Unaona huyu kijana amebadilika kweli ama anaweza kunywa tena? Unajua huyu amenipea ni
Ah, siwezi kunywa. Ai.
Mbona ukaamua kunywa sumu?
wasiwasi.
Mbona unadhani mzazi wako ana feel poa?
Anafikiria mimi sina kazi ya kufanya.
Hata nimechoka.
Kelvin. Nini kutrigger ukaamua kunywa sumu? Na ulisema mbeleni alikuwa amesema kwamba atajiua, si ndio? Then why?
Nani alisema tena story?
Maadhenda aliniambia hapa.
Okay, great story basi ya kuongea.
Marafiki zako walikuwa wameniambia ulikuwa umesema hivyo. Unajua niliamini wakati ulikunywa sumu.
Na barua pia uliandika. Haikuwa good barua, hata sikutaka kuisoma kwa kamera.
Hata mimi nikashinda kijana wangu kama ako na shida, mimi ni mama yake narekebisha, hata nikimtandika pia atanielezea shida yake nitamsaidia.
Okay, madhe iko hivi, check.
Lakini hajawahi niambia shida yake, hajawahi niambia kitu. Mimi nikimuulizia shida yake, mimi niambie nitaitatua mwenyewe. Kijana wangu hawezi niongelesha. Hawezi niambia. Nimejaribu kumuongelesha kabisa kabisa. Hawezi nijibu kitu.
Okay, kuna kitu nilikuwa napitia. So hiyo story imelala. Mshajua kuna kitu nilikuwa napitia na I'm good now. Ni hivyo.
Kwa nini hukuniambia kijana wangu?
Ah, sikuwa nataka kupea pressure.
Mimi ni mama yako, unataka kuambia nani?
Sikuwa nataka kupea pressure.
Pia saa hii umenipea pressure. Saa hii already.
Sasa imeshaisha, nimekwambia like niko sawa.
Sasa hii sasa nataka kupanga maisha yangu venye ilikuwa. Back to my feet. Ni hivyo.
Ai. Sasa tutajua aje?
So utaona actions zangu.
Wewe si mwaminifu kijana wangu, kama huwezi nielezea kitu nitajua aje? Wewe si mwaminifu kabisa.
Okay, iko hivi madhe, tunaweza ongea zingine baadaye nje ya kamera. So
Nje ya kamera. Si uongee na marafiki zako basi ndio waende.
Unajua Kelvin jana, I wish jana ungejua venye uko. Unajua jana
okay, simwambie azime hii kamera
Ongelesha marafiki zako.
hata hukuwa na nguvu ya
basi, lazima niseme
Ongelesha
kuongea.
vitu zingine kwa kamera.
tu marafiki zako, si
Huh?
Unajua jana hata hukuwa na nguvu ya kuongea.
mimi.
Sasa ndio at least umeanza kupata, ni Mungu na amefanya umefika hapo. And still unaongea that way, unaongea bado. Unaongelesha mamako hivyo. Eh?
Mtoto wangu ni kama amekosa kabisa heshima. Hana heshima.
Kelvin.
Hana kabisa. Hana kabisa.
Okay, madhe, cheki. Iko hivi.
Mimi sitaki kuona ukiongelesha marafiki zako vibaya.
Okay, sawa basi nimeanza kunyama. Acha niongee vizuri. Okay.
Sitaki kuona hiyo kitu.
Okay. Umefanya nakasirikiwa na madhe yangu so anasema
Hiyo unanipea wasiwasi.
Nimefanya, mimi sijafanya. The way unaongea ndo maana inafanya unakasirikiwa.
okay, unataka niongeaje?
Okay, acha nikuulize. Sasa una feel aje?
I'm good. Na nashukuru Mungu. Ni hivyo tu.
Umekwambia na kudischarge lini?
Maybe leo jioni ama kesho.
Are you ready kutoka hapa nje uchange ukawa another person?
Si nakwambia niko na future yangu ya kuishi.
Ndo nakuuliza mimi.
Na siishi maisha ya mtu mwingine.
Mimi nakuuliza uko ready kutoka hapa uishi as another person?
Definitely.
Mimi ndo kitu imenileta hapa.
Nisikie vile anaongea.
Sasa at least ushajua.
Mimi ndo kitu imenileta hapa. Mimi kitu nimekuja kukuambia hapa, mimi still nakwambia you have still a chance. Kitu unafanya kama you are doing bad things, but make sure you change.
Okay, wewe unaweza kuwa best yangu nje ya kamera, lakini ingine kwa kamera on camera mzee, hapo hatuwezi shikana.
Mimi nikwambia the moment na meet na wewe, I love to use a camera.
Unajua tunaweza bonga kiubeshte after ushafunga hii kamera. That's when utanijua.
Kamera haina neno, kijana wangu, kamera haina maneno.
Unajua nini madhe?
Hiyo haina neno.
Unajua nini? Kuna vitu zingine yenye huyu jamaa ana expose, like niko kwa uso. Ilikuwa necessary ya pia achukue hiyo kamera ya aje
Yeah, mimi nimekuambia for my security lazima niweke kamera.
ya security.
Yeah.
Wewe ni rafu, unaweza mtandika, unaweza fanya chochote.
Yeah, I can't do that.
Sasa unaona?
Sasa mbona amekuja basi kana naona naweza mpiga? Mbona akuja hapa?
Si unaona hata matunda
Nimekuja hapa,
Mbona ukuje basi kama umeona na
ameacha huko reception.
nime risk nikuja hapa.
ai? Si ungenipigia simu, si uko na namba yangu?
Siwezi kupigia simu.
Ungenipigia simu.
Simu acha. Simu achana na.
So mimi nime risk kuja hapa so that nikujulie hali. Umesikia?
Kuna vitu tunaongea na.
Huwezi waongelesha.
Nishamaliza madhi. Mimi nimechoka. Niitie daktari hata. Ah, to to to.
Daktari atakuja tu lakini si saa hii. Ongelesha marafiki zako ndio wajue wakienda, wajue sasa.
Nishamaliza 20 minutes, pia mimi nimechoka, mimi ni mgonjwa, nimechoka.
Sawa, Mama Kelvin. Acha tu nimalize. Sawa? Acha nimalize. Acha niishie.
Mimi nimeshukuru, mimi nimeshukuru.
So the thing is, Daktari amesema aje dawa napata vizuri na kila kitu.
Wamesema amepata nafuu kidogo. Ni kama watamtoa tu. Ni ile sasa hawajakuja watuambie vile kutaenda.
Okay, sawa. Mimi niko. In case of anything nipigie simu yangu. So una namba yangu? Yeah, we can talk.
Tumeshukuru sana.
Mimi acha nitoke. Just sitaki story mingi.
Huyu naendelea kupata nafuu, sijui kama atabadilika.
Lakini mwambie aendelee achange akaa another person.
Ndio naendelea kumuongelesha, ameniambia atabadilika, sasa siwezi jua.
Namwambia akiendelea kunywa sumu hivyo, the first time amesaidiwa, the second time inaweza kuwa double chance 50-50 asaidiwe ama asisaidiwe. The third time hakuna kusaidiwa. So wewe mwambie the thing, the evil mind yenye ako nayo aachane nayo. Sawa?
Yeah.
Ya juu ni mgonjwa, daktari unipatia about 20 minutes nitoka hapa. Acha niishie tutaongea.
Sawa.
Sawa?
Tumeshukuru. Yeah, asante.
Okay, kamera tutoke twende.